Hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu mama yetu Sekunda katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Sasa tumpeleke mama yetu mpendwa makaburini. Tunatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Sasa inafuata wale ambao hawajamuona watafika kumwona mama na kuelekea kule nyumbani. Wale ambao wameshamuona kama tulivyoambiwa, tuanze kutangulia nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana.
Niombe mapadre mtarudi kupitia mlango wa sakristia, mlango mdogo, mwanamama utarudi sakristia, na wale ambao hawajafanya zoezi la heshima za mwisho wanaalikwa sasa kufanya hivyo. Kwaya, karibu kwa wimbo.
Asante kwaya kidogo ili tuweze kuwa na utaratibu. Baada ya masista kupita, tutamwalika kiongozi wetu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi mliopo mtapita kuaga, alafu mtatangaza sasa utaratibu. Kwa hiyo naomba msubiri kwanza hapo hapo mlipo, utaratibu huu ukamilike kwanza.